Gentlemen, hit them up with this one.
This week on Billboard Hot 100, chati kubwa kimuziki kutokea nchini Marekani, imeachia listi mpya ya ngoma 100 bora ambazo zimeweza kuhusu kwa nchini Marekani, na kitu kizuri, kitu positive since last week, kwa mara ya kwanza msanii Fireboy DML na single yake ambayo amemshirikisha msanii kutokea Uingereza Ed Sheeran, single inaitwa PERU, iliingia kwa mara ya kwanza na kushika nafasi ya 79. Hiyo ilikuwa ni kwenye wiki ya kwanza, and this week single hiyo imeweza kushuka kwa nafasi moja, inashika nafasi ya 80, na hii inatengenezwa kwa kasi kidogo, huenda kazi hii ikashuka zaidi kwenye siku ambazo zinafuata na kutoka, ama kama kuna miujiza itatokea hapa katikati, basi huenda ikamount up na hata kushika nafasi za juu kama ambavyo kwa mwaka jana tuliona CKay na Love Nwantiti ilivyofanya makubwa kwenye chati hizi za kimuziki na hata Essence ya Wizkid L. Na pia kama nilivyokuambia, PERU ndo topic kwa sasa kwa msanii kutokea Afrika kuzingatiwa kupitia muziki wake kwa nchini Marekani na Uingereza. Na tumekuwa tukiona kwenye streaming service, yani maduka ya kimuziki mbalimbali kwa nchini Marekani, tumekuwa tukiona chart on top 5 kazi za kimuziki ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, na single ya PERU Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran imekuwa ikifanya vizuri sana. Sasa kuna hii ni screenshot ambayo alishare rapper Kanye West kupitia Insta story ikionyesha kazi za kimuziki ambazo zimekuwa zikipata airplay ya kutosha kwa nchini Marekani na kupata gain kubwa in US Overall Radio ambayo ni ya tarehe 21, ni siku ya jana mwezi wa Februari mwaka wa 2022. Na kwenye top 5 increase, kazi ya kwanza ni City of Gods, single ya Kanye West, Fivio pamoja na Alicia Keys imeweza kugenerate gains milioni 2.4, na hii ni kutokana tu na kupata airplay ya kutosha kwa nchini Marekani pekee. Kazi ya pili ni Enemy, kazi ya tatu ni Closer na kazi ya nne ni PERU ya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran, huku single ya tano ni Super Gremlin ambayo imeshika nafasi ya tano kwa kuwa na gain 330,000, na single ya PERU ambapo nafasi ya nne yenyewe na gain milioni 1.01. Kama nilivyokuambia, US Radio Update ni watu ambao wanatoa list ya kazi za kimuziki ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kwenye streaming service, yani maduka ya kimuziki hasa kwa nchini Marekani pekee, achana Global Way. So hivyo tu radio charts kama hivi na data zingine ambazo wasanii wamekuwa wakinufaika na data zingine ambazo wasanii wamekuwa wakihusu kwa state pekee. Na hapa rapper Kanye West kwani ameshare hii kitu, ameshare kutokana na kufanya kwake vizuri kupitia single ambayo bado ni mbichi, na hii ni kazi yake ya pili pia kushiriki single inaitwa City of Gods ambayo yupo Alicia Keys na Fivio, na bado hatujajua kama hii kazi pia itapatikana kwenye albamu yake ya Donda, kwani tayari inapatikana kwenye YouTube account ya Fivio. Tunaweza kusema mmiliki wa hii kazi ni Fivio, lakini PERU, wimbo wa Fireboy DML kuweza kuhusu hapo inaonyesha kwamba umefanya vizuri sana, bado unafanya vizuri sana pia kwa nchini Marekani kwa kupata airplay kutosha kwenye radio, bado inamtengenezea brandi kubwa. Yani kwa hatua hii kumuona mtu kama rapper Kanye West kuweza kushare top 5 ya kazi za kimuziki ambazo zinazingatiwa kwa state, halafu hii ni kazi ya msanii kutokea Afrika. Na ukumbuke pia kipindi ambacho kazi ya kwanza msanii Chris Brown imetoka If, aliwahi naye pia kushare kazi za kimuziki ambazo tangu kutoka kwake zinafanya vizuri kwa nchini Marekani, na pia akajumuisha single ya PERU kwenye hiyo chart. And Kanye West pia yupo hapa City of Gods nafasi ya kwanza, nafasi ya nne ni PERU ya msanii kutokea Afrika. Hii ni chart ambayo imeachwa na US Radio Updater. Hii hapa ni SNS Management.